Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Vile ambavyo Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kupata matokeo ya kuwapa alama tatu, nini ambacho kimesababisha kwenye mchezo wa jana ambao matumaini makubwa kwenye makaratasi walipewa Young Africans ambao pia walikuwa ugenini kwa siku ya jana?
Kabisa.
Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo ambao tumeutazama ndani ya dakika 90, zikaongezwa dakika 8 za nyongeza, lakini kwa pande zote mbili haukuweza kutengeneza bao. Kwako ulikuwa ni mchezo ambao umeuona kwa jicho gani?
Yes, Babu Ali, kwangu jicho langu limeona mambo mengi zaidi ambayo yamejitokeza katika mchezo wa jana, lakini kikubwa zaidi pongezi niwape Kagera Sugar kwa game approach yao, namna ambavyo wameingia nao, kwa sababu wao ndio walikuwa kama underdog katika mchezo wa jana, kwa sababu tukitazama kwenye takwimu Yanga na Kagera wamekutana mara 28 mpaka jana ni mara 28. Mara 21 Young Africans wakaibuka na alama tatu, mara 4 Kagera Sugar akaibuka na alama tatu, mara tatu wameweza kutoa sare. Kwa hiyo natazama ilikuwa sare ya mwisho ilikuwa 2021. Kwa toka 2021 Kagera Sugar haijawahi kuweza kumfunga Young Africans. Kwa hiyo jana pia kwa upande wao wameweza kuweka rekodi nyingine kwamba wamepata sare na Young Africans ndani ya takribani ya misimu mitatu hivyo ya kuweza kuipata. Kwa hiyo unaangalia mahitaji ya alama moja ilikuwa na faida kubwa sana kwa upande wa Kagera Sugar kuliko Young Africans. Young Africans walikuwa wanahitaji zaidi ya alama tatu, lakini so far wamepata alama moja, sio mbaya. Lakini kwa namna ambavyo nikitazama dakika zote 90 kwamba Young Africans ambayo ilianza ligi kuu ya NBC ni tofauti na Young Africans ambayo imecheza na Kagera Sugar. Kitu kikubwa ambacho nimekiona huenda ikawa wachezaji kukosa game time, na ndio maana tumeona hata speed ya kupambana imeweza kupungua, energy imeweza kupungua kwa almost wachezaji wengi zaidi. Kasi, speed ambayo tumezoea ile Young Africans ikiwa ina possess kwa nguvu imeshuka kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa huenda game time ambayo walikosa mechi za kimashindano wachezaji wengi wa Young Africans hususan waliocheza jana akina Pacome Zouzoua, akina Yao, tunafahamu tangu mwezi wa kwanza ligi kuweza kusimama, mapinduzi yote imepita mwezi mzima wao kupata mechi za kimashindano. Tumeona kuweza kupata hata mechi za kirafiki kuweza kujiandaa na michezo ya ligi kuu. Wameweza kucheza tu mchezo wa FA, baada ya mchezo wa FA wameweza kucheza mchezo wa ligi. Kwa kitu ambacho nimekitazama ambacho kimewafelisha Young Africans, wachezaji kukosa game time ya mechi za kimashindano, na ndio maana imepelekea wachezaji kupoteza pasi nyingi zaidi, wachezaji pumzi kuwa ni ndogo zaidi ya kuweza kupambana, wachezaji kuweza kuwa na maelewano mazuri. Tumeona wamepoteza mipira mingi sana hususani katika eneo la katikati, lakini eneo la ubunifu limeweza kupungua. Tumewashuhudia mwanzoni mwa msimu combination ya Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli, namna ambavyo wanarotate wakiwa uwanjani na namna ambavyo wanajaribu kuweza kutengeneza nafasi, lakini kwenye siku ya jana hatukuitazama hilo combination yao kuona inaimarika kwa kiasi gani kuweza kutengeneza nafasi. So far tulikuwa tu Pacome akiwa anapata, anajaribu kuweza kupiga na anapiga nje ya 18. Hii iliwaathiri kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu Kagera Sugar alikuwa wanazuia kwa kutumia low block. Kwa hiyo kama anatumia low block ilitakiwa Young Africans wa force zaidi wafike kwenye zoni ya 18 ya Kagera Sugar. Watakapofika wana advantage ya aina mbili, wanaweza kutengeneza foul, wanaweza kutengeneza penalty wakapata advantage ya kuweza kutengeneza bao, lakini pia wanatengeneza hatari zaidi ambayo inakuwa ni riski kwa upande wa Kagera Sugar. Lakini Young Africans hawakufanya hivyo. Tumeona maeneo mengi zaidi walikuwa wakipiga mashuti nje ya 18 ambayo ilikuwa inamrahisishia Chalamanda kuweza kuitazama mipira, kuweza kuiokoa, ikawa yeye ndo akaibuka shujaa zaidi namna ambavyo alikuwa anacheza. Kwa hiyo so far Young Africans wachezaji almost wote viwango vyao vimeshuka kwa kiasi kikubwa. Unamtazama Metacha Mnata ambaye mlinda mlango ambaye kwenye msimu uliomalizika amecheza mpaka katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika, Dhidi ya mchezo dhidi ya TP Mazembe, na aliweza kucheza vizuri kabisa na akaibuka man of the match. Lakini ukitazama katika mchezo wa jana anakosa game time, yani anajisahau kama yuko uwanjani, yuko anacheza mechi, na ndio maana inatokea mipira inapigwa mingi sana. Yani alikuwa catch moja kwa moja, alikuwa anatema na inaenda nje, anatema inaenda nje, na faida wanapata Kagera Sugar kuweza kupiga kona. Kwa changamoto kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, wamekosa game time ya kuweza kucheza kwa muda mwingi zaidi michezo ya kimashindano, na ndio maana kila kitu kiko kwenye slow, hata movement zao namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi. Tunaona jana kuna moment ambazo zilikuwa zinatokea, Kibabage anafika mpaka anamaliza uwanja, lakini wachezaji wenzake bado hawajafika kuingia katika 18 ya Kagera Sugar, na ndio maana ilikuwa inamlazimu vipas anazipiga zinarudi tena nje, yani zinatoka nje ya 18 na sio ndani ya 18, na zikitoka nje ya 18 haziwi na riski kubwa zaidi, kwa sababu ni sehemu salama, ni zoni salama kwa upande wa Kagera Sugar. Endapo ilikuwa zinapigwa ndani ya 18 ya Kagera Sugar, hii inaweza kutengeneza hatari zaidi, kwa sababu inaweza kukutana na beki wakati wa kuokoa akaweza akajifunga. Tumeshuhudia hiyo mara nyingi scenario kama hizi zinatokea. Kwa hiyo unatazama chanzo kilikuwepo wapi. Kibabage anamaliza uwanja, wachezaji wenzake hususani wanaocheza katika eneo la ushambuliaji bado hajafika kwenye 18 ya Kagera Sugar. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.